Wow, ninajua jambo hili kwa kina kuliko wakati mwingine wote, na niko tayari kuendelea kukua kwenye kuifahamu ya kwamba Mungu anakupenda wewe kwa upendo wa milele, upendo usio na masharti, au upendo usio na mipaka, upendo usiozuiliwa na kitu chochote, upendo usiohesabu mabaya, upendo usiofurahia pamoja na udhalimu, isipokuwa ni upendo unaofurahi pamoja na kweli. Lakini pia Mungu huyo huyo amehakikisha kwamba anatoa neema ya wewe kuweza kufahamu ya kwamba pamoja na jinsi ulivyokuwa, alikupenda hivyo hivyo jinsi ambavyo umewahi kuwa, na kwa sababu hiyo yuko tayari kuweza kushirikiana na wewe. Ndivyo ambavyo wakati ninaanza siku lilikuja neno la Mungu ndani yangu kwa nguvu sana, na nikawa nina hamu ya kuweza kushare pia na wewe, ili pia uweze kujulisha pia watu wengine kile ambacho kwa kweli Mungu Mwenyezi ambaye ameumba mbingu na nchi, kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, bahari nzuri na fukwe nzuri tunazozifurahia, lakini pia ndege wazuri kwa rangi zao, lakini pia tunaweza kuona miti na mimea mbalimbali, lakini pia hata binadamu ikiwemo wewe, jinsi ambavyo unavutia kwa muonekano bora ambao Mungu amekuumba kwa jinsi ajabu ya kutisha ya kushangaza. Kumbe huyu Mungu anahitaji ushirika na sisi. Sasa wakati nina tafakari hivi, ilikuja ile neno la Mungu sasa na kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa mwisho kabisa. Hiki ni kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa na mwandishi maarufu hodari na mhubiri na mwalimu, lakini pia na mtume wa siku nyingi zilizopita, ambaye nyaraka zake na maandiko yake mengi yamedumu mpaka leo, yakiweza kuleta transformation au mabadiliko makubwa katika vizazi vingi sana. Na ningekushauri uwe unapata nafasi ya kuweza kupitia vitabu vyake mbalimbali, kuanzia stori yake ambayo inatajwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka waraka ule wa Philemon, lakini pia hata kwenye vitabu vingine vingi ambavyo anatajwa huko ndani. Alikuwa akiandika kitu hiki kwa kanisa au kwa jiji ambalo ni kwa kisasa kibiashara wanaita metropolitan city, au jiji ambalo ni complex, jiji ambalo lina mwingiliano wa watu wengi kwa sababu lilikuwa lina bandari kubwa mbili, lakini pia kulikuwa kuna biashara nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini pia ilikuwa ni jiji ambalo ndani yake kuna wasomi wengi. Ni jiji ambalo Mungu alipolitembelea na kugusa maisha ya watu wengi sana kwa kupitia neema ya Yesu Kristo. Watu wengi waliweza kubadilishwa maisha. Kulikuwa kuna, kwa mfano, kulikuwa kuna jengo moja la kuabudia ambapo kulikuwa kuna makahaba zaidi ya 2000 ambao wao walikuwa wakiwahudumia watu ambao wanakuja kwa ibada za zinaa. Lakini jiji lilipofikiwa na kuguswa kwa njia ya mguso wa kipekee sana, makahaba wengi wakabadilika, waganga wengi wakabadilika, lakini pia hata wauaji, wezi, hata watu ambao walikuwa hawafanyi vitu hivyo, lakini wengine walikuwa ni walevi, maisha yao yakaweza kubadilishwa na wakampokea Yesu Kristo, na karama nyingi sana zikadhihirika katika maisha yao. Lakini walikuwa na changamoto kubwa sana bado ya tabia za mwilini. Utakuta kuna stori ambazo zilikuwa zinarekodiwa, baba kulala na mtoto wake au mama kulala na mke wa baba yake, lakini pia hata watu ambao walikuwa wakiingia na kinyume na maumbile, lakini pia na wanawake kwa wanawake. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana, ikiwemo pia hata mmomonyoko wa maadili, saa nyingine wanaume kutoheshimu waume zao, hata katikati ya makusanyiko kuwanyamazisha waume zao na kujiona kwamba ni bora zaidi. Lakini ashukuriwe Mungu, hekima ya mtumishi Paulo iliweza kuwa msaada kwa ajili ya kuweza kusaidia nini jinsi ya kuweza kuenenda katika kanisa la Kristo au kanisa la Mungu. Hii ni pasipo kujali, mpendwa mtazamaji, dini yako, dhehebu lako. Sasa hili ni kanisa ambalo Mungu aliweza kulisaidia au jiji ambalo Mungu aliweza kulisaidia kwa utumishi wa kipekee sana wa karama nyingi sana za Roho Mtakatifu ambazo zinarekodiwa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kuanzia mistari ya 4 mpaka 28, lakini pia sura ya 13, lakini pia hata sura ya 14 ya Wakorintho wa kwanza. Lakini mwishoni katika kanisa hili hili ambalo lilikuwa likistruggle kupitia tabia sugu, changamoto kubwa sana ya mwenendo wa kimaadili ambao Paulo pia aliweza kuaddress au kuwasilisha kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka ile mistari ya 21 juu ya matendo ya mwili au tabia za mwili, jinsi ambavyo zinaweza zikakuathiri ukashindwa kupata nafasi ya kuingia mbinguni. Lakini akatoa suluhu kwenye kitabu hiko cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23 juu ya tabia 9 za Roho Mtakatifu kuanzia upendo mpaka kiasi. Lengo la kuzungumza naye katika video hii fupi ni nini? Upate kufahamu ya kwamba katika kusanyiko hili hili, katika jiji hili hili ambalo lilikuwa likipitia changamoto kubwa ya kitabia, lakini mwishoni waraka wake wa mwisho, barua yake ya mwisho aliwaambia hivi: marafiki zangu, kwa Sote sasa na hata milele, akiwaambia kwamba ninatamani juu ya mambo yote, kwanza mpate kufahamu ya kwamba kuna neema. Haijalishi unaonekanaje, unafanya kitu gani sasa hivi, uko wapi, kitu gani ambacho kimekusonga. Mungu anataka kukufikia kwa namna ambayo utajua ya kwamba hata pamoja na mengi uliyoyafanya bado unayo nafasi ya kuweza kutengeneza mambo yako na yeye. Lakini pili, upate kufahamu upendo wa Mungu upitao kwa kiasi, jinsi ulivyokuwa mwingi sana. Lakini mwisho, upate kuanza kushirikiana tena na Roho Mtakatifu ambaye alitumwa na Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kufanya makao ndani yako na kukufundisha na kukujenga na kukurejeza katika kusudi la kuumbwa kwako, kwanza kufanana na Yesu Kristo. Unao nafasi hii muhimu ya kuweza kuendelea kujifunza kwa kupitia vipindi hivi maalum vya kufahamu undani ulioko ndani ya Yesu Kristo. It's Amazing Grace. Ni nafasi nzuri sana kuzungumza na wewe. Hakikisha una share video hii na watu wengine ili wengi wapate kujengwa, kufurahia. Next video utakwenda kufahamu jinsi pendo la Mungu lilivyokuu ambalo lilileta neema na neema ikaweza kuleta uwepo wa Roho Mtakatifu. Naitwa Wycliff Rupia, tuwasiliane kwa kupitia 0655131710. Yesu Kristo anakupenda kwa upendo wa milele. Amazing Grace, how sweet the sound